Tunakwenda kukamilisha mchakato muhimu sana kwa nchi yetu, mchakato ambao sisi wengine tangu wadogo tunaukuta mjadala, watu wanajadiliana hakimiliki za wasanii, sijui nini vitu gani, hatuendi mbele, tunarudi nyuma. Hapa nimesikia utambulisho wa wengi wanamuziki wa dansi, kilio ni kikubwa kwelikweli, nyimbo zinapigwa, haijulikani nini kinaendelea. Wenzetu wa sanaa mbalimbali za ufundi, sanaa za nini. Kwa ujumla, eneo kubwa hili eneo la hakimiliki na haki shiriki halikuwa limekaa vizuri kwenye nchi yetu, lakini zipo hatua zilishachukuliwa. Mimi tangu niko chuo nasoma sheria miaka hiyo, na bahati nzuri mimi mwenyewe ni mtaalamu wa hakimiliki sababu nimesoma sheria za intellectual properties. Kwa hiyo hapa pia leo nitakuwa mwenyekiti, lakini ni bingwa ili eneo. Makofi basi kwa bingwa kidogo. Kwa hiyo msije mkachukulia, msije mkacheki cheki tu mwenyekiti, tutatoa hoja zitakuwa zinampita. Niko vizuri na nilifaulu vizuri kwenye ile somo la intellectual property. Naelewa bwana. Kwa hiyo tangu wengine tunasoma huko mjadala, sheria ikapita, mara kanuni zinakwenda mbele zinarudi nyuma, hatuendi mbele kidogo, tunatozana, mara huyu kabisha, huyu kakubali, huyu kakataa. Kwa mimi nianze kwa kusisitiza kwamba leo tunahitimisha jambo muhimu sana. Kama alivyosema mtendaji mkuu, mijadala hii ya kanuni shilingi ngapi tutoe na tutozane shilingi ngapi imekuwepo na itaendelea kuwepo, lakini mimi ningetamani leo tuhitimishe kwa kanuni hizi. Hebu tuanze na kile ambacho tutakubaliana, then twende mbele. Huko mbele tutaendelea kufanya marekebisho. Kwa hiyo ni ombi langu kwanza la kwanza, hususan kwa wadau wangu wa vyombo vya habari, television na radio ambao zitaguswa. Hebu tukubaliane tutoke na kitu fulani cha kuitazama nchi yetu mbele. Na mtendaji mkuu ameongea jambo muhimu sana, na mimi nianze kwa kulisisitiza. Hizi sio tozo, maana tusichanganye. Mrabaha na tozo ni vitu viwili tofauti. Hii ni haki ya wasanii wa mawanda mbalimbali. Yaani msije mkasema hapa tena serikali inakuja si kuanzisha sijui kitu gani cha kujenga madaraja na kitu gani. Hii ni haki ya wasanii, watu ambao intellectually wanatumia akili yao kuwaza na kuwazua. Manake wengi wetu tunaishia mwanzo, tunawaza umemaliza, si ndio? Msanii ni mtu anawaza na kuwazua. Kuwazua maana yake analipeleka wazo kwenye vitendo, anakwenda na rekodi filamu inakamilika, wewe umetulia nyumbani una enjoy tu unaangalia. Anarekodi muziki wake, unausikiliza, una dance, si ndio? Anarekodi au anatengeneza sanaa yoyote iwe ya ufundi, uchoraji, anachora kitu, anachonga sanaa, unaitazama, unafurahia. Yule amewaza na kuwazua. Na asilimia kubwa ya Watanzania au watu wengi duniani tunaishia kuwaza, lakini msanii intellectually anaipeleka wazo lake kwenye jambo au kitu tangible. Niwaombe tunapoboresha hizi kanuni, na hii nitoe elimu hapa muhimu sana, usije ukasema sasa wasanii ndo tunaenda kujaa hela mifukoni. Sio automatically. Kwanza mtapaswa kuendelea kuzalisha kazi zenu, kwa maana kazi bora, lakini pili mzisajili COSOTA. Sisi ukiacha some common law doctrines huko zina accept mtu ukitengeneza tu kazi automatically unalipwa labda kwenye baadhi ya nchi whatever. Sisi lazima ujisajili kwa mujibu wa sheria ya Copyright and Neighboring Rights Act ya 99, lazima ujisajili. Ndio wengine hapo wamejitambulisha mwanachama wa COSOTA, maana yake kazi yako ijulikane, mtunzi ni nani, composer sijui nani nani, unaelewa, performer, kwa sababu kuna haki zile kuu na kuna haki shiriki. Zote nafikiri kwenye usajili zinarejistiwa pale. Kwenye kugawa kuna kanuni nyingine. Kwa cha kwanza ni waombe wasanii wenzangu, maana na mimi ni msanii wa niwaombe wengine, sio? Niwaombe wasanii wenzangu, usije kama umetunga wimbo tunasikiza na wanao afu unasubiria siku ya mgao COSOTA wakupe hela. Haipo hiyo. Kanuni ya kwanza ni hiyo, lazima huyu tusajili tujue mtunzi aliyeimba sijui nani, wote haki zao zipo. Lakini cha pili, kazi ichezwe. Lazima hiyo kazi iwe imeingia kwenye economic use.
Kwa pia mnapotunga nyimbo mkazipiga kwenye redio, kwenye TV, kwenye mitandao ile digital platforms mbalimbali, pia tufanye promotion kuhakikisha wimbo wako unachezwa, kwa sababu kwenye kanuni zijazo za mgao tunakwenda sisi serikali kukamilisha mfumo wa kielektroniki utakao trace nyimbo zote zilizochezwa, kwa maana ya kwenye redio mfumo uta capture kwenye TV na mfumo una uwezo wa capture kwenye social networks zote. Sasa formula ya kukulipa, unaweza ukawa umesajiliwa COSOTA, na hili tuelewane vizuri. Unaweza ukawa umesajiliwa COSOTA au kazi yako iko kisheria lakini haijatumika. Nayo pia usije ukasema tu, maana kama ni hivyo hata mimi nitatoa album kesho. Naingia studio natoa album tu, nimerukaruka na nini, tayari naisajili COSOTA nasubiri mgao. Hapana, lazima kazi yako tuione iliingia kwenye matumizi, kwenye vyombo vya habari, iliingia kwenye economic use. Hiyo ndio kigezo kikubwa. Manake nafikiri leo tuna wasanii wangapi mmesajili kwenye database ya COSOTA? Sasa hao 8,000 wote unaweza kukuta kwa mwaka albums zimetoka 10 au nyimbo zimetoka 50, si ndio? Haiwezekani ukakusanya hela ukagaia watu wote 8,000. Yaani kama ingekuwa ni hivyo, hata mimi kesho naenda kujisajili COSOTA. Yaani wewe tu kwenye database, mgao ukitoka nachukua. Sina wimbo, sina single, sina kinyago, sijachora picha, sijafanya chochote. Sasa hiyo sio kanuni ya kwenye migao. Kwa hiyo hili nalo ni wito wangu kwa wasanii na wadau wengine wa mawanda haya ya kazi hizi zinazopaswa kulindwa, mzisajili kazi zenu, lakini cha pili utalipwa zinapoingia kwenye matumizi ya kibiashara etc etc. Kwa hiyo kama ni muziki, kama ni vinyago vyako au sanamu mnaita siku hizi promote, vionekane ili uweze kupata mgao. Na ni lengo letu serikali, baada ya kimya kirefu kidogo, mwezi Desemba mwaka huu tutoe mgao kwenye kazi mbalimbali za sanaa. Formula gani sasa itatumika? Kwa sababu hatujaanza kuwa na huo mfumo wa kuona kazi ya nani imepigwa mara ngapi alipwe zaidi ya mwingine. Hiyo COSOTA wanalifanyia kazi, lakini lengo la serikali na maagizo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, mwezi Desemba mwaka huu tutoe huo mgao. Na katika kuelekea hilo, serikali imeshafanya mambo muhimu sana. Kwanza.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.